Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Minhum, yoyote atakayejifananiza na watu fulani basi na yeye ni miongoni mwa watu hao. Ahbabana alkiram, an Mahmud ibn Labid. Leo tuko na hadithi ambayo ameipokea Mahmud ibn Labid. Qal, Mahmud ibn Labid anasema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qal, alitoka mara moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbele ya masahaba wake, waqal, kisha akawaambia masahaba, ayuha nnas, ayuha nnas. Mtume anawaita watu, anawaambia enyi watu, iyakum washirka sarair, ayuha nnas iyakum washirka sarair, enyi watu jihadharini sana, mjiepushe sana, mjieke kando sana, mukane mbali ashirka sarair, shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ambayo ilikuwa imejificha. La ilaha illa Allah. Ya Rasul Allah, kumbe katika maisha yetu iko shirki ambayo ilikuwa imejificha mpaka ukawahadharisha masahaba wako radhiallahu anhum wa arda, mpaka leo sisi tukaweza kufika katika wakati huu tunakutana na maneno haya. Ya Rasulullah, shirki iliyokuwa imejificha. Ndio Mtume anawaambia iyakum wa shirka sarair, jihadharini, kaeni nayo mbali, jitengeni na shirki iliyokuwa imejificha. Qalu ya Rasulullah, sahaba hawakuweza kuvumilia, wakasema kumwambia ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wama shirka sarair ya Rasulullah, shirki iliyojificha ni ipi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Pengine sisi tunaifanya hatuijui, tuambie ya Rasulullah, tuweke wazi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qal, Mtume akasema kuambia masahaba radhiallahu anhum wa ardah, yaqumu ar-rajulu fayusalli, shirki iliyojificha, anasimama mtu na anasali, anaingia msikitini anasali. Fayuzayyanu salatahu, akaanza kuipamba ile sala yake kwa unyenyekevu, akasali Allahu akbar kwa unyenyekevu kabisa, akaonyesha ile rukuu yake hakuna mtu ambaye anaweza kurukuu zaidi yake, sijida yake hakuna mtu ambaye sijida ilikuwa nzuri kama sijida yake. Jahidan lima yara min nadhari nnasi ilayhi, lakini swala ile anaifanya kwa unyenyekevu, kwa uzuri, swala imependeza, si kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, bali jahidan lima yara min nadhari nnasi ilayhi, anafanya sala ile kwa unyenyekevu ili watu wapate kuiona sala yake, watu waseme mashaallah, fulani akisali sala yake hakuna mithili yake, fulani akisali anasali kwa unyenyekevu wa hali ya juu, yani sala yake anaipamba ili watu wapate kunini? Kumsifu, watu wapate kumtaja kama wanavyofanya baadhi ya watu. Fadhalika shirku sarair, hiyo ndio shirki ambayo ilikuwa imejificha. Huonyesha unyenyekevu kwa sababu nyuma kamuona tajiri fulani ameingia, ili tajiri apate kumpa zaka na yeye aonyeshe kuwa anasali vizuri. Mtume anasema hiyo ndio shirki ambayo ilikuwa imejificha. Rawahu Ibn Khuzaima, hadithi hii imepokewa na Ibn Khuzaima. Na hiyo shirki ndugu zangu, wa huwa shirku alladhi yuktab, shirki ambayo mtu anaificha, hakuna mtu anaweza akajua. Pale mtu anaposimama anaposali, huwezi kujua kama anafanya sala kwa ajili kumsalia mtu fulani au yuko anajua. Unaweza ukasema huyu mashallah mcha Mungu sana, sala yake anasali kwa ajili ya Allah, kumbe maskini sala ile fayuzain, anaipamba si kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume aliposema pale jahidan, yani mujtahidan bi, anafanya juhudi, bidii, sala ile anaibidisha iwe safi, Iwe quality, lakini si kwa sababu anamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali sala ile anafanya na baadhi ya watu fulani wamuone ili wapate kumtukuza. Mtume anasema hiyo ndo shirki ambayo ilikuwa imejificha. Hebu iangalie nafsi yangu na nafsi yako. Je, tumeingia katika gurupu hilo, dimbwi kubwa kama hilo, na sisi tumo miongoni mwake? Waqad warada fi hadithin Ibn Abbas an Ibn Abbas, imepokelewa hadithi nyingine Ibn Abbas yasema qala rajulun ya Rasul Allah, alitoka mtu mmoja akamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni qad aqifu almawqifa uridu wajha Allah, baadhi ya wakati mimi nasimama mawqif katika sehemu ambayo ninaosimama amali zangu ikiwa katika fi sabilillah, nazifanya kwa ajili ya Allah. Ikiwa nasali kwa ajili ya nani? Ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa naenda katika vita kupigana na wale ambao wenye kuipinga dini na kuwafanyia uadui Waislamu, naenda kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Anamwambia Mtume, lakini anasema wa uridu an yura mautin, lakini baadhi ya saa nyingine siendi kupigana kwa sababu peke yake tu kwa ajili ya Allah, nataka pia watu wanione upiganaji wangu, wapate kunisifu, hata nikifa waseme fulani mashallah, mihanga yake ilikuwa mikubwa. Yani saa nyingine natafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini saa nyingine napigana ili watu wapate kunitaja. Falam yuraddu alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza kimya ule bwana alipolizungumza hili neno, kuwa mara nyingine nafanya ili cheo changu kipate kuonekana, nijulikane na mimi nimo katika watu fulani wanifahamu. Mtume akawa hajamjibu, akanyamaza kimya, akamtazama hatta nazala qaulahu ta'ala, mpaka ikashuka kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote, faman ya'mal amalan saliha, yoyote atakayefanya vitendo vyema, atakayefanya kitendo kizuri, yarju liqaa rabbi, tena kitendo hicho anataraji apatane na nani? Na Mwenyezi Mungu. Anataraji malipo yaingie ndani, anataraji ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyamal amalan, afanye kitendo, la yushriku birabbihi ahada, kitendo hicho hashirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Sisi tumefahamiana? Ili upate amali yako iwe quality, amali yako ipande mbele ya Allah, amali yako iwe na thamani. Falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada, mtu huyo hamshirikishi Mwenyezi Mungu amali hiyo na jambo lolote. Amali hiyo haifungamanishi na kitu au watu. Sio nasali mimi niangaliwe watu wanisifu, sio nafanya kazi ya dini watu wanilipe, la, yale yote yanayokuja ni nini? Ni matarajio. Ukipewa ni nini? Ni matarajio. Ukiheshimiwa ni nini? Ni matarajio. Basi wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hayo, akamwambia yule bwana. Kwa hiyo ibada yoyote unatakiwa usifungamanishe na nani? Na mtu. Na ibada ukifungamanisha na mtu ni shirki. Tena ndio shirki ambayo inaitwa nini? Shirkul sarair, shirki iliyokuwa ime nini? Iliyokuwa imejificha. Shirkul asghar, shirki ndogo hiyo. Hadithi hii iliyokuwa nimeisoma si kama ni maneno yangu, maneno makavu pengine tantarira, la, imepokewa na Hakim, waqala sahihun ala sharti shaykhaini, kisha akasema hadithi hii ni sahihi, lakini sharti ipokelewe na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Fakun akhal islam munafidhan lihadha tahdhiru almuhammadi, jitahidi ndugu yangu Muislamu kwa hii makemeo yalokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukifanya kitendo kile ukakifungamanisha na nini? Ukaacha umefunganisha na Allah, kisha baadaye ukasema kuna waungu wadogo wadogo hawa, nasali nafunga ili nipate nini? Nipate sadaka. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atupe salama.
Lakini Mtume ametahadharisha shirki hii, shirki al-khafi, ahamma tahdhir. Tena hii ni yataallaqu li shirki sarair, hili jambo la kufanya jambo ukamfungamanisha na mtu, hii ni katika shirki, tena shirki zilizokuwa zimejificha. Lilasaf waqa'a fihi kathirun minna, cha kusikitisha zaidi kati ya sisi miongoni mwetu wengi wanafanya hii shirki. Naudhu billahi min dhalik. Miongoni mwetu hii shirki ya kufanya mambo kwa ajili ya watu, wengi miongoni mwetu waqa'a fihi kathirun minna, wengi miongoni mwetu shirki hii tunaifanya. Mtume katika hadithun sahihun sarihun, hadithi nyingine Mtume anasema inna akhwafa ma akhafu alaikum, hakika kitu kinachoniogopesha zaidi katika miongoni vinavyoniogopesha mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ashirkul asghar, katika vitu katika ummati wangu vinaoniogopesha zaidi ni ashirkul asghar, shirki ndogo. Ukiona kwa macho unaweza ukaiona ndogo, lakini shirki hiyo ikawa imekupeleka mwisho katika moto wa Jahannam. Najua shirkul asghar wa huwa riya, arriya, ile kufanya kitendo kwa kujionyesha, watu wakusifu, ndiyo shirki ndogo. Mwingine anafunga lakini funga yake anataka kila mmoja ajue. Mwingine anaenda haji, akienda haji pengine ameenda hija tatu kwake. Kwa hiyo anasema shirkul akbar, shirki aina ya kwanza ni shirki kubwa, tutaizungumzia. Aina ya pili ashirkul asghar, shirki ndogo, na aina ya tatu shirkul khafi, shirki ambayo ilikuwa imejificha. Leo yote tutazungumzia insha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allaha la yaghfiru, Mwenyezi Mungu hamsamehe man yushrika bi, yoyote anayemshirikisha na chochote. Mwenyezi Mungu hamsamehe yoyote anayemshirikisha na chochote. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini anaowataka na wanaowapenda Mwenyezi Mungu atawasamehe. Lakini shirki, hakuna amali isosamehewa kama shirki. Shirki ukifanayo unakwenda motoni khalidan mukhallada. Man ashraka billah harrama Allahu aljanna. Yoyote Mwenyezi Mungu anasema atayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote au kitu, harrama Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Wa ma'wahumun nar, na washirikina mashukio yao ni katika nini? Katika moto. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim hawana wa kuwanusuru kwa sababu wamedhulumu nini? Nafsi zao. Shirkul akbar ni ipi? Wa shirkul akbar arba'atu anwa. Shirki kubwa imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Vinne. Na ndugu yangu, ninapotaja shirki akili yako isiende mbali, usimwangalie huyu na huyu, iangalie nafsi yako. Mimi mzungumzaji na iangalie nafsi yangu, sijui tumeelewana? Shirki hiyo huna, kama unayo komeka nayo, iwache. Shirki kubwa imegawanyika katika vigawanyo vinne. Awalan ashirku da'wa, katika shirki ambayo al-akbar, shirki ya kwanza iliyogawanyika, shirki ya dua, kumuomba Mwenyezi Mungu. Vipi? Kuna watu baada wanafaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu anaenda kuomba mzimu. Anasema nimekuja mababu wa mizimu hii tangu maajdadi, mababu zangu huko majini, nyinyi walikuwa wakikutumieni, na mimi shida kwa watoto wangu, maradhi yamekuwa mengi, kwa hiyo watoto wangu wote nimekuja kukabidhisha kwenu. Nani shirki ndogo ndo upeleka katika shirki kubwa. Innal jabali minal haswa, hakika jabali lilianza nini? Changarawe. Jabali lilikuwa dogo, lakini mwisho wake likawa nini? Likawa kubwa mno. Na inna sharara, inna nar, hakika ya moto mwanzo wake ni nini? Sharara, inatokea ile nini tunaita kwa Kiswahili cheche ndogo kabisa. Tena shirki hii yaksid au ghaira qasd, taksid au ghaira qasd. Shirki hii tunaifanya saa nyingine unakusudia, lakini saa nyingine ukusudii, kwa ujahili wako unaofanya. Wadhalika bisababin gharaidhin nafsia. Kwa nini mtu anafanya shirki ndogo? Kuna mambo anayataka katika nafsi yake yapate. Wewe ukifanya kitendo ili watu wakuone, wakisifu, kuna kitu unakifanya ili ukipate, au tazyinu shaitani, au pengine shetani kakupambia kile kitu kakiona bora wewe ukaona ukitangaze, Umetoa sadaka, utaongea, utasema mimi ndo humpa ule, mimi ndo nini yule, huu ndo humwangalia, bila mimi asingekuwa mjini hapa. Subhanallah. Nani amekupambia? Shetani, ili upate nini? Upate sifa. Au nyingine kama si hayo, hubu shahawat, kupenda mambo ya shahwa, kupenda vitu vya anasa, walmailu ila nazawat, na kumili katika vitu vya upuuzi, wa hubu dhuhur. Na mwingine anafanya hayo ili apate dhuhur, apate kuonekana. Mimi nataka niwe kama shekhe fulani, nataka nitajike kama anavyotajika shekhe fulani. Utamwona chochote anachokifanya hufanya kama shekhe fulani ili afikie katika nini? Daraja ile. Hata akenda chooni akitia udhu atajirikodi ili itupe aonekane karikodi nini? Udhu. Akija kusali msikitini utamwona akisali anaambia watu ni rekodini swala yangu mpate kuiona. Hii ndo jamii tunaishi nayo. Anataka dhuhur, anataka aonekane. Shirki kumbe hajui kama anaifanya. Akienda kokote ataambia watu sasa hivi niko sehemu fulani nafanya kitu fulani. Wacha Mungu alikuwa akificha ibada zao. Mwingine usiku alikuwa akilia, analia kwa kificho ficho ili mke wake asije akastuka. Anainuka anaenda kusali tahajjud. Akienda kusali tahajjud, waifu wake, bibi yake akishtuka, anaambia mke wangu, mume wangu ulikuwa wapi? Anaambia mke wangu ulikuwa haja ndogo, nilikuwa niko chooni. Kumbe maskini alikuwa akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahati mbaya ameathirika, ikasikilikana sauti yake. Nini mume wangu unalia? Hasemi nalia kwa ajili ya Allah, anaambia nahisi tumbo linaniuma mpaka machungu yamenibana. Angalia ile amali anaifanya kwa siri, kwa kuogopa shirki ambayo ilikuwa imejificha. Tena ndugu zangu watukufu wa Islam, wa hatta yattadhihu lana hadha, Mtume anatuwekea wazi ubaya wa shirki. Fa innani uhibbu awalan ayuha al-akhi al-muslim au muslima, ndugu yangu kipenzi, muislamu wa kiume au muislamu wa kike, mimi napenda kabla kukuorodheshea maudhui hii ambayo wengi leo imetuathir ala anwa'i shirk, kwanza nikuletee aina za shirki upate kuzijua aina za shirki. Sijui tuko pamoja. Wa huwa thalathatu anwa kama jaa fi kutubi tauhid. Shirki imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Vitatu, kama ilivyokuja katika elimu ya tauhid. Shirkun akbar, kuna shirki ya kwanza inaitwa shirkun akbar, shirki kubwa. Na hii shirki kubwa imegawanyika, Mungu akitujalia taizungumzia tukipata muda. Kisha shirki nyingine, shirkul asghar, shirki ambayo ndogo sana inaonekana, ndio hii shirki ambayo tunaitaja ya kufanya kitendo ili ionekane na nani? Na watu, watu wakusifu. Unafanya litahmaduni, watu wasifu waseme wengine wanaona anatoa mawaidha, kimaliza anaambia mmesikia dawa yangu, mmesikia, mmeona jamaa nilivyowachapa, subhanallah. Umeona jamaa limetoa macho linaniangalia, nilikuwa na mtwanga, subhanallah. Umeona mawaidha yangu inavyoathiri watu, watu hulia wakinisikiza mawaidha yangu. Ndugu yangu, umefanya amali itwa kusifu. Tena unamwona mtu akimaliza mawaidha anashuka anaangalia watu, mtaniambia nini? Vipi kitu umekisikia leo? Acha wazimu bwana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.